Karibu uangalie video inayoelekeza namna ya kusajili biashara inayomilikiwa kwa ubia kwenye mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao NeST. Partnership ni aina ya biashara inayomilikiwa na watu wawili au zaidi yenye leseni ya biashara kutoka mamlaka za serikali za mitaa na usajili wa jina la biashara kutoka BRELA, inayoshughulika na usambazaji wa bidhaa, kazi za ujenzi, huduma za ushauri elekezi na ushauri usio wa kitaalamu. Mzabuni anayejisajili kama partnership kwenye mfumo anapaswa kuandaa taarifa zifuatazo kabla ya kuanza usajili kwenye mfumo: namba ya usajili wa kampuni kutoka BRELA, leseni ya biashara Class A au Class B. Kulingana na matakwa ya aina ya biashara, unaweza ukahitajika kuwa na viambatisho vifuatavyo: cheti cha usajili wa usalama mahala pa kazi kutoka OSHA, cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira kutoka NEMC, cheti cha usajili kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, cheti cha usajili kutoka bodi ya usajili wa wakandarasi CRB, cheti cha usajili kutoka bodi ya usajili wa wahandisi ERB, cheti cha usajili kutoka bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi AQRB, cheti cha usajili kutoka mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA, taarifa ya fedha iliyokaguliwa Audited Financial Statement na vithibitisho vya rasilimali fedha Proof of Financial Resources. Viambatisho vyote vitahitajika kupakiwa kwenye mfumo kulingana na uhitaji wa kila aina ya biashara unayoifanya. Kujisajili kama mzabuni mbia, bofya Start Registration. Anza kujaza taarifa zako muhimu. Chagua nchi biashara iliposajiliwa kwa kubofya Select Country of Business Registration. Sehemu ya Zoning Classification, chagua kanda au eneo lilopo kati ya Tanzania Bara au Zanzibar. Sehemu ya Tender Type, chagua Local Partnership. Ingiza namba ya usajili kutoka wakala wa usajili wa biashara na leseni, yaani BRELA, kisha bofya Verify ili kupata taarifa za kampuni yako. Hakiki taarifa, kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Mfumo utakuhitaji kukubali kwa kubofya yes au no kukataa. Bofya yes. Taarifa za wamiliki wa biashara, Business Ownership Details. Ikiwa ulijaza taarifa za wamiliki wote wa kampuni au biashara wakati wa usajili wa biashara, mfumo utakuletea orodha ya wamiliki hao. Vinginevyo, mfumo utakuhitaji kujaza taarifa zao. Chagua aina ya umiliki wa biashara, kisha chagua muundo wa umiliki. Pakia cheti cha ushiriki wa biashara, yani Certificate of Incorporation. Kisha bofya Add Business Owner Details kujaza taarifa za wamiliki. Jaza taarifa zote zinazohitajika, kisha bofya Submit kuwasilisha. Bofya Yes kukubali. Ingiza orodha ya wamiliki wote kwa kufuata utaratibu huo huo, kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya Yes kukubali. Utajulishwa kuwa taarifa za wamiliki wa biashara zimehifadhiwa kikamilifu. Aina ya biashara, business line. Mzabuni anayejisajili kama partnership anaweza kufanya biashara ya usambazaji wa bidhaa yaani goods, utekelezaji wa kazi za ujenzi works, huduma ya ushauri elekezi consultancy na ushauri usio wa kitaalamu non-consultancy. Bofya kwenye kategoria ya biashara unayotaka kufanya. Aina mbalimbali za biashara, huduma au kazi za ujenzi zitajitokeza kulingana na kategoria uliyoichagua. Kisha chagua aina ya bidhaa, huduma au kazi za ujenzi unazoweza kufanya. Bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Matakwa ya biashara, Business Line Requirements. Jaza na kupakia nyaraka halali zinazohitajika kutoka taasisi na mamlaka za serikali zinazosimamia na kudhibiti taratibu za biashara husika kulingana na biashara unayoifanya. Endelea kujaza taarifa na kupakia nyaraka zinazohitajika kwa kila biashara uliyoichagua. Unapaswa kufanya hivyo kwenye kila aina ya biashara uliyoichagua. Kisha bofya Continue ili kuendelea. Bidhaa za biashara husika, Business Line Commodities. Bofya Update pembeni ya biashara husika ili kuchagua aina za bidhaa au huduma unazoweza kuombea zabuni. Bofya Save kisha Yes kuhifadhi. Endelea kuchagua aina za bidhaa au huduma kwa kila biashara uliyoichagua kwa kufuata utaratibu huo huo. Bofya Continue kuendelea.
Muhtasari wa taarifa zako, summary. Utaona muhtasari wa taarifa zako ulizojaza, hakiki, kisha chagua Save Draft, kutunza na kufunga, au Submit for Approval, kuwasilisha kwa ajili ya idhini. Kwa kuchagua Save Draft, itakuruhusu kurudi na kuhuisha taarifa zako. Chagua Submit for Approval, kuwasilisha kwa ajili ya idhini. Bofya Yes kukubali au No kukataa. Ukibofya Yes, taarifa zako zitawasilishwa kwa ajili ya idhini. Kisha utapokea ujumbe kwenye anwani ya barua pepe yako kuhusu idhini ya ombi lako. Ombi lako litashughulikiwa kwa haraka iwezekanavyo na utapokea majibu kwenye anwani ya barua pepe yako. Endapo ombi lako limerudishwa kwa ajili ya marekebisho, ingia tena kwenye mfumo kwa kutumia taarifa zako za utambulisho, yani credentials. Utaona ujumbe kuwa moja au zaidi ya aina ya biashara ulizochagua imerudishwa kwa ajili ya marekebisho, yani one or more business lines have been returned for correction. Bofya update iliyopo upande wa kulia ili kurekebisha au kuhuisha kategoria ya biashara yako. Kwenye kila aina ya biashara yenye marekebisho, utaweza kuhuisha kwa kubofya update. Soma maelekezo ya sababu ya kurudishwa kwa ombi lako. Pembeni ya kila kiambatisho ulichowasilisha, unaweza kuona kiambatisho hicho kwa kubofya view au kuhuisha kiambatisho hicho kwa kubofya update. Kisha jaza taarifa na ambatisha nyaraka inayohitajika. Sehemu ya comment, unaweza kuwasiliana na mamlaka inayohusika kuhusiana na maelekezo ya uhusuyo marekebisho hayo. Bofya comment, kisha weka maelezo ya ufafanuzi unaohitaji. Bofya send kutuma, kisha yes kukubali kutuma. Bofya submit kuwasilisha kwa ajili ya idhini. Endapo umekubaliwa, ingia tena kwenye mfumo kwa kutumia taarifa zako za utambulisho, yani credentials. Utakapoingia kwenye mfumo, ikiwa hauna fedha kwenye wallet yako, mfumo utakutengenezea control number utakayoitumia kila wakati kuongeza fedha kwenye wallet yako. Ukiweka fedha kwenye wallet yako, mfumo utakutaka uidhinishe malipo kwa ajili ya usajili. Bofya confirm payment. Fedha itakatwa kwenye akaunti ya wallet yako. Signing the Code of Conduct. Utakapoingia kwenye mfumo, utatakiwa kuhuisha wasifu ili kuweza kufaidika na huduma zinazotolewa. Bofya Update Profile kuhuisha wasifu wako. Jaza majina yako kamili, kisha bofya Save kuhifadhi. Bofya Yes kukubali. Toa orodha ya maeneo yote ambapo ofisi zako ziko kwa kubofya Add, kisha jaza taarifa zote zinazohitajika. Bofya Submit kuwasilisha, kisha Yes kukubali. Bofya Continue kuendelea. Utatakiwa kuomba mfumo ukutengenezee saini yako ya kidijitali itakayotumika kusaini nyaraka zako. Bofya Request Signature. Ingiza neno siri, yani key phrase, utakayoitumia kama neno siri kila wakati wa kusaini nyaraka zako. Ingiza tena neno siri lako kuthibitisha, kisha bofya Request Signature. Utapata ujumbe kuwa saini yako imetengenezwa kikamilifu. Kusaini sheria na masharti. Baada ya kupata saini, unapaswa kusoma kwa makini sheria na masharti ya kutumia mfumo wa NeST na kujifunga kukubali sheria na masharti hayo kwa kuingiza neno siri lako, kisha bofya Accept. Kusaini kanuni za maadili. Baada ya kukubali kufuata sheria na masharti ya kutumia mfumo wa NeST, unapaswa kusoma kwa makini kanuni za maadili za watumishi wa umma na wazabuni wanaoshiriki katika shughuli za ununuzi wa umma. Mwishoni mwa kanuni, saini ili kuthibitisha kuwa umesoma na kuelewa maudhui yote ya kanuni za maadili za watumishi wa umma na wazabuni wanaoshiriki katika shughuli za ununuzi wa umma na kujifunga kutii kanuni hizo kwa kuingiza neno siri lako, yani key phrase, kisha bofya sign policy. Waraka wa kanuni za maadili ya watumishi wa umma na wazabuni wanaoshiriki katika shughuli za ununuzi wa umma uliousaini utafunguka na kukuwezesha kuupakua na kuuhifadhi. Bofya mshale unaoelekea chini ili kupakua, yani download, au ikoni ya kichapishi, yani printer, ili kuchapisha, au alama ya X kufunga. Dashibodi ya mfumo itafunguka. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa simu nambari 07364949.
48 au kwa barua pepe support@nest.go.tz.